Habari wa Afrika, hamujambo? Mimi napenda niwaambie ukweli huu. Ndiyo. Last year, ini nadhani Oktoba, ndiyo nilipoenda Nairobi kwenda kumuona former President Uhuru Kenyatta na kwenda kuonana na President William Samoei Ruto na kuona na waheshimiwa wengine, na napenda niwaambie kwamba sikuenda kuona waheshimiwa ambao hawanifahamu mimi, wananifahamu. Narudia, President William Samoei Ruto ananijua, ananifahamu. Former President Uhuru Kenyatta ananifahamu miaka mingi, kwa sababu nilikuwa namsaidia kazi na kutatua shida mingi za Wakenya, ndiyo, na kumpatia good advice, nikawa mshauri wake mzuri. Kwa hiyo hao wote wananifahamu, ndiyo. Sio wao wanaonifahamu tu, wafanyakazi wa serikali mingi za nani ya wengi wa Afrika nani wa serikali ya nani ya za Kenya na Waafrika wengi wananifahamu mimi, ndiyo, na wanajua msaada wangu, na Wakenya wao wengi wanajua msaada wangu niliosaidia taifa la Kenya, ndiyo. Sasa last year nilipoenda Kenya kwenda kuonana, kutaka kuonana nao, njo nikaenda sasa kwenda kutaka kuonana nao. Jeshi la Kenya lilinitendea mubaya na polisi ya Kenya ikanitendea mubaya na serikali ya President William Samoei Ruto ikanitendea vibaya na ikanani ikawaninyima kukutana nao. Lengo lao la kunitendea vibaya na kuninyima kukutana nao na hawa waheshimiwa wanaonifahamu nilioutatua shida zao before na kutatua migogoro ya Kenya na kutatua niliowasaidia kazi, ndiyo lengo nani la jeshi la Kenya na polisi ya Kenya na serikali ya President William Samoei Ruto kuninyima former President Uhuru Kenyatta na kuninyima waheshimiwa wengine. Lengo lao lilikuwa ni nini? Walikuwa wanataka problems zije kuhappen in Kenya. Walikuwa wanataka problems zenye nilitabiri zije kuhappen in Kenya. Hawakutakia Kenya amani, hawakutaka nani Kenya izidi endelea kuwa kwa amani kama ilivyokuwa kwa amani wakati former President Uhuru Kenyatta alikuwa president, wakati nilikuwa namsaidia kazi. Ndiyo. Kwa hiyo shida zilizo happen in Kenya, hizi shida zote zenye ziko zina happen in Kenya ni wao walizitaka. Ningeonana na former President Uhuru Kenyatta, nikaonana na President William Samoei Ruto na waheshimiwa wengine, hizi problems zenye zina happen in Kenya hazingekuja kuhappen. Baada yangu mimi kutendewa vibaya wakati nilikuwa Nairobi, Kenya, na kunyimwa hao waheshimiwa wanaonifahamu, nilipita naambia nani, nilipita naambia waraia wa Kenya wanaonifahamu, ndiyo, na wengine na waheshimiwa wengine, nikawaambia kwa kuwa nimekuja Kenya nikatendewa vibaya, jeshi la Kenya na polisi ya Kenya na serikali ya President William Samoei Ruto ikanitendea vibaya na ikaninyima hao waheshimiwa na ikaninyima kukutana na former President Uhuru Kenyatta, eti kwa kuwa mimi siko Mkenya hawawezi kunipatia yeye President William Samoei Ruto, eti hawawezi kunipatia former President Uhuru Kenyatta na waheshimiwa wengine. Eti ingelikuwa mimi niko Mkenya, eti ndio wangeli wanipatia. Walinibagua na kuninyima hao waheshimiwa kukutana nao. Kwa nini? Lengo la jeshi la Kenya, lengo la polisi ya shetani na jeshi la shetani ya Kenya na nani na serikali ya President William Samoei Ruto ya shetani, lengo lao lilikuwa ni nini? Baada ya kunitendea vibaya, niliwaambia waraia wa Kenya, nikaambia waraia wa nchi zingine walioko Kenya kwamba kwa sasa hivi natoka Kenya, lakini napenda kuambia kuna shida zitakuja kuhappen Kenya baada yangu mimi kutoka Kenya na kuondoka kurudi nyumbani. Nikazitabiri, nikaziwaambia hizo probleme zenye zitakuja kuhappen in Kenya. Ndiyo. Sawa, mengine tayangoya kwenye next video. Asanteni sana. Queen wa amani ya Afrika. Tutole.